Kama nilishawahi kusema tamthilia ya Dunia ni mbovu, basi naomba nisamehewe, pengine labda nilikuwa nimelewa.
Madam. Vipi? Fungua basi mara moja hapo.
Ya Dunia Season 2 kwa sasa inaonekana ni moja kati ya tamthilia ambayo inavutia kweli kweli. Tunamuona Manyanya akiwa katika mazingira mengine mapya, lakini moja kati ya sini ambayo inakuwa inavutia zaidi ni yule jamaa mwenye wivu na mke wake. Jamaa alidiriki hata kutoka na mapovu bafuni ili mradi tu mke wake asongee kabisa na Manyanya. Lakini pia sini ambayo imenifurahisha ni yule tajiri ambaye anasahau milioni 2 kama alitoa milioni 2 kwa mtu afu amepita hivi. Lakini sini nyingine ni ya Mudi Mzungu, Mudi Muzungu bwana, paka la baa bwana mkubwa sasa hivi amebadilika kabisa, kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakihitaji kutoka kwake, kwamba tumemzoea Mudi ni yule yule, Mudi ni yule yule, mbona sasa abadiliki?
Hawa sio wewe. Asante sana. Sasa ndo unatakiwa uwe hivyo, sio kama kipindi kile ulikuwa na minywele umechafuka chafuka.
Leo hii bwana Mudi amekuwa fresh kabisa, alafu yuko na watoto fulani wa kishua, anakaa bure, na kuna namna fulani hivi imekuwa ikinivutia sana kuanzia story yake hapo na nini, inatuletea picha nyingine tofauti ambavyo tulikuwa tunamzoea Mudi Muzungu, na hiki ndio kitu ambacho kimefanya Dunia kuwa na ule mvuto ambao wengi walikuwa wanautamani. Kuna namna ilivyokuwa inaanza season 2 ilikuwa vigumu watu kuelewa, lakini kwa sasa nimeona watu wanaelewa. Nikianza na sini ambayo ilikuwa inanifurahisha ya bwana mdogo huyu mwenye wivu Kawina, huyu jina lake halisi kwenye mchezo pale kidogo limenitoka. Kawina bwana ni moja kati ya watu ambao wameonyesha wivu mkubwa sana katika sini ile bwana. Bwana tunaona mke wake anazungumza na Manyanya ambaye ni mtu wa getini tu na ndo kazi yake.
Nani aliyekuruhusu kuingia nyumbani kwangu ikiwa mimi sipo na ukiwa na mke wangu?
Bwana mdogo akaamua kutoka kabisa bafuni na mapovu ili mradi kujihakikishia usalama, na kuna mzigo mmoja kwa amemwagiza basi akauchukua, na alimpiga marufuku kabisa Manyanya kuweza kuzungumza na mke wake.
Nani aliyekuruhusu kuingia nyumbani kwangu ikiwa mimi sipo na ukiwa na mke wangu?
Sasa story nyingine ni kwamba tunapata picha halisi.
Madam.
Sasa vuta picha siku ambapo anawakuta wamekaa ndo kama hivi. Bwana Manyanya akiwa katika harakati zake getini, mke wake anaona, mke wa jamaa anaona kuna nyoka ndani. Sasa bidada akapiga kelele ili kupata msaada, na wakati huo Manyanya ndio yupo getini, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akasaidia. Hata ingekuwa ni wewe lazima ungeenda kusaidia. Ni nyoka bwana, nyoka nyoka, lazima ukasaidie, pengine ni madhara. Ndio hivyo Manyanya akaingia ndani pale ili kuweza kufanya msaada kwa bidada huyo hapo. Kitendo cha Manyanya kwenda kusaidia sasa, bidada anaangalia nyoka alipokuwepo pale hamuoni, inabidi sasa watafute tafute ile kwenye kutafuta, hey, kuona kwa macho ghafla, tunajua ile ni ghafla, afu mtoto wa kike nini muoga, inaonekana bidada anaogopa nyoka kweli kweli. Hivyo basi kitendo kile kikamshtua na alikimbia kwenda kumkumbatia Manyanya. Kumbuka Manyanya ni mlinzi wa getini tu, na mume wake ndio nyie mnavyomfahamu jinsi alivyokuwa na wivu kiasi kile. Vuta picha, anakuja kumkuta Manyanya amekumbatiana na mke wake kwa staili kama ile. Huoni kibarua cha Manyanya kitaota nyasi? Ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa kuna namna ambavyo watu wamereact tofauti tofauti. Sasa hapa uone anamtengenezea Manyanya shida na nini. Je, kulikuwa kuna nyoka kweli au kuna namna bidada labda anamhitaji Manyanya kwa design fulani hivi? Kwa hiyo kwa upande wa watu wasubiria waone kitu gani ambacho kitatokea baada ya kuwakuta na nini, na hii italeta picha gani pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinavutia. Upande mwingine ni kwa paka la baa Mudi Muzungu ambaye ameweza kubadilika hata kimuonekano, amenyoa vizuri, amependeza na ameweza kuna namna pale katika familia ya wadada wawili wale, mmoja anamkubali sana Mudi Muzungu paka la baa, lakini kuna huyu mwingine inaonekana kuna namna fulani hivi amuelewelewi.
Hawa sio wewe. Asante sana. Sasa ndo unatakiwa uwe hivyo, sio kama kipindi kile ulikuwa na minywele umechafuka.
Sasa kuna mabishano kati ya ndugu wawili, mtu na dada yake, kwamba inakuwaje wewe bwana unamleta mwanaume huyu kichana nini, wakati tumekubaliana kwamba aondoke na nini, hatumtaki katika familia yetu, inakuwaje leo hii tena unamrudisha nyumbani? Ama unamtaka dada mtu akamuuliza mwenzie kwamba usikute labda una kisingizio cha kusema unamsaidia na shida, pengine labda wewe unamtaka kimapenzi, kitu ambacho bidada alikausha ni kwamba yeye alichofanya moyo wake unamtuma kwamba aweze kumsaidia Mudi Muzungu paka la baa, kwa sababu wamemsaidia namna fulani hivi. Alipiga simu nyumbani kwao ili aweze kumtoa Mudi Muzungu hospitali. Mpaka leo hii amerejea nyumbani, na kama hivyo tunaona kabisa kuna huyu ni nafikiri ni sponsor jibaba la dada yake na huyu dada ambaye walimdanganya kwamba Mudi Muzungu ni kaka yake, yani kaka yao, kwamba yeye ni kama kaka. Sasa huyu sponsor aliyekuwa anakuja nyumbani alimkuta Mudi Muzungu akilala sebleni. Kuna namna fulani aliguswa kama sio tena shemeji, yani kwa kuna namna wakaitana shemeji na huyo sponsor. Kuna kama shemeji kulala sebleni ni kama haipendezi hivi, akatoa kiasi fulani cha pesa, alafu pia akamwambia akabadilishe nguo nini awe na muonekano smart, alafu pia akamwambia kwamba kuna chumba watamwangalizia ili yeye asilale tena sebleni, ambaye ni sponsor hiyo, lakini wanamuita kwa sababu wamemwambia kwamba ni kaka yao, jamaa anamuita shemeji. Kwa hiyo bwana shemeji anajaribu kufanya shemeji yake aweze kukaa mazingira fulani hivi asilale sebuleni, kitu ambacho kimeleta picha tofauti tofauti kwa mashabiki na watazamaji. Wamekuwa wakivutiwa sana na kitu ambacho kinaendelea, wanataka kuona ni nini kitafuata, ni nini kinafuata, kitu ambacho kinafanya tamthilia ya Dunia iwe na mvuto kila sini inakuwa kuna namna inavutia. Lakini pia tunarudi kwa tajiri bwana ambaye bwana yeye ametokea kumpenda mwanamke mmoja ambaye ni mke wa mtu, sasa mke wa tajiri fulani hivi. Sasa kuna duka ambalo mwanamke huyo anauza kitu ambacho tajiri kwenye kupita pita zake pale na nini, akakutana na macho akakutana na yule bidada ambaye anauza duka, kitu ambacho kilimvutia. Na dada ni amekuwa akilalamika kwamba wanaume wengi wakifika dukani kuna namna anakuwa hawafuati kile kitu ambacho kimewaleta zaidi ya kumwambia na kupenda na kupenda na nini. Na huyu bwana tajiri naye alijikuta ameingia katika mfumo huo wa kwenda kumtazama bidada na kukuta amempenda kweli kweli. Lakini unajua matajiri hawana mambo mengi, yani hawazungumzi sana. Sasa alichokifanya tajiri huyu ni kwamba alimwambia bana, mimi nataka kutoa pesa. Bidada akamwambia unatoa shilingi ngapi? Akamwambia mimi bana natoa shilingi milioni 2 taslim za Kitanzania. Bidada akasema hapana, pesa hiyo kwa hapa hivi hakuna pesa kwa muda huu hapa, pesa mpaka jioni zitakuwa zimeshaweza kufanyaje kuletwa, kwa sababu ni wakala na nini. Akampa maelekezo bwana mkubwa tajiri akawa na pressure, akamwambia sikiliza, sina haraka sana, mimi ni jirani tu hapa hapa, kwa maana hiyo basi hata hiyo usiku au muda wote ambao pesa zitaingia mimi natoa, ila nitamtuma hata kijana atakuja kufanyaje kufuata bwana. Milioni 2 katoa. Unaona bwana, ni mazingira fulani hivi ukisikiliza kama stories za kusadikika hivi, lakini twende ndo picha ambavyo inatuambia. Lakini sasa tukija tajiri bwana ameondoka, shalipia pesa pale. Cha ajabu bwana tajiri alisahau kabisa kwamba alikuwa ameshatoa miamala kiasi cha shilingi milioni 2 kwa wakala, aliweza kuzisahau pale pale. Swali likabaki kwa wakala ambaye anasubiria tajiri aje kuchukua milioni 2 yake ambayo tayari ameshakwisha kuitoa. Sasa wakala anajiuliza inakuwaje mtoto mzuri huyu. Wakala anajiuliza sasa, mbona huyu tajiri bwana hajaja kufuata pesa yake ambayo ameitoa, na aliniambia huenda anaweza akamtuma mtu kuja kutoa kiasi, kuja kuchukua kiasi hichi cha fedha. Kumbuka si shilingi 20,000, ni milioni 2. Bwana tajiri kasahau kabisa watu wenye pesa zao. Bidada akawa na maswali mengi, akasubiri siku ya kwanza na nini, akaona isiwe shida, hebu ngoja ni akawa anawaza namna kumwambia mume wake na nini bana, ile hali ikawa inamsumbua, ikabidi amwambie mumeo kwamba bwana, kuna mtu mmoja alikuja kutoa pesa akaniambia kwamba, nikamwambia hakuna kiasi hicho ambacho nataka kutoa, lakini akasema hakuna tabu kwa sababu ni jirani hapa hapa, atakuja kufuata, lakini mpaka sasa nashangaa hajafuata pesa hizo, kitu ambacho mimi kinanishangaza. Sasa mume wa bidada naye akaingiza tamaa, unajua akamwambia bana, hebu hizo pesa nitumie mimi. Bidada akamwambia kwa nini nikutumie, na je akija kufuata pesa zake akati ushachukua? Jamaa akamwambia hapana, mpaka sasa hajaja kuchukua, inawezekana huyo mtu haji tena, ameshasahau au haelewi chochote kinachoendelea. Mwanaume akawa anajaribu kumwadaa mkewe kwamba bwana, hebu nipe hizo pesa. Mwanamke akamwambia lakini sawa basi, sikuwa ni bahati yangu, kwa nini nikupe wewe hizi pesa ingali ya kuwa mimi ndo nimepata. Jamaa akamwambia sasa so je, ikitokea labda la kutokea? Akamwambia hapana, wewe mwenyewe umeniambia kwamba mwanaume huyu anaweza asije kwa sababu zimeshapita siku kadhaa. Kwa hivyo basi mimi naomba nibaki na pesa zangu nisikupatie wewe. Kwa hiyo bidada naye akajaribu kugoma kumpatia mumewe pesa, lakini mwanaume akasema kwamba bwana sawa, umekataa, lakini mimi naomba nikopeshe. Wakakubaliana kwamba bwana basi mimi nitakukopesha, lakini angalia usije kanidhulumu pesa yangu. Kwa hiyo tamthilia hii bwana imekaa kinamna namna, lakini wakati huo bidada kuna namna anaelewa kitu ambacho kinaendelea baina yake na yule tajiri. Kuna namna ambavyo tajiri alikuwa akimsifia sifia kwamba ni mzuri, ana macho mazuri, anavutia, na mtu kama yeye anastahili kuwa na watu wa hadhi fulani. Akidate na watu wa kawaida, vijana vijana mtaani, atajishushia heshima. Kwa hiyo kuna namna hata bidada akiwa amekaa peke yake alikuwa akiwaza zaidi kuhusiana na kuhusu yale maneno ambayo tajiri aliyesahau fedha Alikuwa anamwambia. Kwa kuna namna tunaona kabisa kuna namna mwanamke huyu anaingia kwenye mfumo wa tajiri. Yaani tajiri anasauje pesa kizembezembe na namna hiyo. Lakini kumbuka tajiri alimwachia pia maneno ambayo yanajirudia kichwani kwa bidada. Kwa kuna maswali ambayo yanabaki, kitu ambacho kinaifanya tamthilia hii kuwa na mvuto wa aina yake. Mwanzo kabisa mashabiki walikuwa wakilalamika kwamba tunaona matukio ni yale yale ambayo yanajirudia, yani kwamba ni tamthilia lakini marudio matukio yanajirudia sana, ambayo ni ya kawaida tunayaona sana kwenye movie, mambo ni yale yale. Lakini leo hii tunaona kuna namna mabadiliko makubwa ambayo ilikuwa ni vigumu sana mashabiki kuweza kuyapokea kwa haraka, kwa sababu ilipoanza episode season 2 hii watu walikuwa wanaona kama ni mbaya na nini, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda kuna namna wanapata picha. Kwa upande wa Manyanya watu hawana shaka nayo, ni Manyanya ni watu wanamkubali sana namna ya uigizaji wake, lakini kuna jamaa wanamuita Mudi Muzungu paka Laba ambaye watu wengi sana walikuwa wakilalamika kuhusu karakta yake, yani habadiliki kabisa, yani alikuwa ni mtu yale yale, kunywa pombe kulala, kunywa pombe kulala na maisha yale, yani alikuwa ndo maisha yake. Lakini leo hii tunaona amebadilika kuanzia muonekano, kuanzia uhalisia na namna ambavyo anakuja kuingia katika relationship ambayo kuna namna imekaa na vikwazo vikwazo hivi. Tunaona namna inavyovutia hata kutazama scene ya Manyanya na wale wakina dada, ile familia na yule sponsor, inakuwa inavutia kwa namna fulani hivi. Lakini tukirudi kwa upande wa Kawina huyu, kwenye jina limetoka kidogo, yeye na mke wake, kuna namna ambavyo wamevutiwa na ile aina ya wivu ambao jamaa amekuwa nao akimchunga mke wake kwa kila kitu. Yani mke wake hata kikohoa tu anahisi kwa nini amekuwa kilichofanya kwa labda ni mwanaume. Kuna namna ambavyo yani anapata wivu wa ajabu, na hii ni uhalisia katika maisha ya kawaida. Kuna wanaume ambao wana wivu sana, wanakuwa wakiwachunga wake zao, lakini kumbe kuna namna ukiwa na wivu kiasi hicho unakuwa unaharibu. Tumeona jinsi Manyanya alivyokuwa akikaripiwa pale kwa sababu tu ya kwenda kuzungumza na mke wa jamaa. Kwa naona anaona kama kuna correlation katakuwa kanatokea, lakini jamaa akamwambia mwisho wako ni yuko getini tu, ndani hataki kuingia. Sasa ashapiga marufuku asiingie ndani, lakini mke wa jamaa analia nyoka, wakati huo jamaa hayupo. Sasa we ni mlinzi, afu nasikia mke wa bosi wako analia ndani ya geti kwamba kuna nyoka, ina maana lazima ufanyaje? Ukamsaidie. Mtu anaweza akafa ukiwa unaona, kwa sababu ulinyimwa. Alichokifanya Manyanya ni kwenda kumsaidia mwanamke yule ndani ya geti, kitu ambacho bosi wake anakuja kutokea ingalia kwa alishampiga marufuku kufanyaje kuingia ndani, alafu nyoka yule anakuwa hayupo tena. Nyoka labda kapotea tu, ameingia chaka na nini, bosi anatokea na kukuta katika mazingira yale ya taharuki. Unafikiri kwa mwanaume kama yule mwenye wivu, kitu gani ambacho kitafuata? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikivutia zaidi na zaidi na kufanya tamthilia kuwa na kitu ambacho kinawafanya watu watamani kujua ni nini kitafuata katika episode inayofuata. Hiyo ndio ilivyokuwa Dunia, na mimi nikakiri kwamba bwana, kama nilishawahi kusema tamthilia ya Dunia kuna ubaya, kuna yao ni mbaya, basi hapo mimi nikarudi tena kwenu nikiwaambia naomba nisamehewe, pengine nilikuwa sijaelewa au niliteleza tu. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Regema Films.